Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club chini ya udhamini na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji, ambapo mpaka sasa tunaona kuna baadhi ya sajili za Simba Sports Club zimeweza kutikisa nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine kuna sajili moja kubwa ambayo itakwenda kutikisa bara la Afrika na nchi ya Tanzania kwa ujumla, ambapo tumeweza kuwashuhudia baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club wameweza kusema kwamba baada ya kumuuza Clatous Chama, baada ya kumuuza mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo Chama ameweza kuuzwa katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, huku Luis Jose Miquissone akiuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly. Basi kuna mchezaji mmoja huyu ni mbadala na mzoefu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu si mwingine ni mchezaji kutokea katika nchi ya Misri ambaye kwa sasa alikuwa akicheza soka la kulipwa katika nchi ya Ugiriki ama Greece. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Amr Warda na msimu uliomalizika aliweza kuitumikia klabu ya soka ya PAOK kutokea Greece, ambapo nchi ni moja ya nchi ambayo inashiriki mashindano yale ya Europa, klabu bingwa barani Afrika. Lakini tuachilie mbali mashindano hayo na kuhusiana na swala la mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba li wazi, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Simba imeweza kuthibitisha na kusema kwamba watamtambulisha mchezaji ambaye atakwenda kuishtua Afrika na kwenda kushitua nchi ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kwa upande wao wameweza kuuza wachezaji na wana fedha za kutosha. Ukiangalia kwa upande mwingine, msimu uliopita waliweza kushiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kutoboa mbali zaidi, kwa hiyo waliweza kupata fedha nyingi. Na ukiangalia kwa sasa ligi ya Tanzania na ligi ya mabingwa barani Afrika ina ushindani mkubwa, kwa hiyo wanahitaji kupata wachezaji wakubwa, professional player kutoka nje ya Tanzania. Mpaka sasa tunapoongea, Simba Sports Club wapo katika mazungumzo na kiungo fundi huyu mwenye uwezo wa kucheza namba 4 akiwa uwanjani. Tunasema kwamba kiungo fundi kwa sababu ana uwezo wa kucheza left winger, yani winga wa kushoto, right winger, winga wa kulia, ambapo anaweza kucheza namba ya Miquissone ama ya Chama. Vile vile anaweza kucheza kama attacking midfielder namba 10 hapa mchezeshaji akisaidiana na Larry Bwalya. Lakini kwa upande mwingine Amr Warda ana uwezo wa kucheza striker, yani kama namba 9 mfungaji. Ni mchezaji kutokea katika nchi ya Misri aliyebarikiwa kipaji kikubwa sana. Akiwa na umri wa miaka 27, tunaona katika klabu yake ya PAOK ameshindwa kuaminika sana. Ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea ameweza kucheza, yani takwimu zake zinaonyesha kwamba ameweza kucheza michezo 25, na katika michezo 25 michezo 20 amepata kuanza, na katika michezo hiyo 20 amefunga mabao 5. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye kwa upande wa Simba wanaamini kwamba wakimsajili basi wakielekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika wataweza kutisha na kufanya vizuri. Ndio maana wameweza kujikita kuchukua silaha hii ili iweze kusaidiana na sajili ambazo zimeweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia Simba wameweza kumsajili Peter Banda kutokea katika nchi ya Malawi. Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Duncan Nyoni kutokea katika nchi ya Malawi. Bila kusahau Simba wameweza kusajili mchezaji anayefahamika kwa jina Sadio Kanouté kutokea katika nchi ya Mali, kiungo huyu. Lakini bila kusahau Simba wameweza kumsajili mchezaji kutokea katika nchi ya kule Senegal, na wa Senegal wenyewe wanamfananisha na Sadio Mane. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuzua gumzo katika nchi ya Senegal kwa sababu ukiangalia ndiye mchezaji wa kuchungwa zaidi katika ligi iliyomalizika ya Senegal. Bila kusahau amesaidia timu yake ya Teungueth kutoa ubingwa kwa sababu ameweza kutoa asisti 10 na kufunga mabao 6, kwa maana kwamba ameweza kuchangia mabao 16 katika klabu yake ya Teungueth. Huyu si mwingine ni Pape Ousmane Sakho na ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Senegal. Kwa hiyo Simba kwa sasa tunaona kwa upande mwingine wanafanya sajili ambazo ni makini kupitia scouting yao ikiongozwa na bwana Hans Poppe, basi wanaleta vifaa ambavyo kwa upande mwingine watu wengi hawakuvitarajia kuviona vikitua Msimbazi. Ndio hivyo, siku ya Simba Day, mchezaji anayefahamika kwa jina la Amr Warda kutokea katika nchi ya Misri huenda akatambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya kwenda kucheza nafasi ya Clatous Chama, the Triple C, mwamba.
Lusaka aliyeuzwa RS Berkane, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji mzoefu, mchezaji anayejiamini akiwa uwanjani. Tumeona Simba wana tabia ya kusajili wachezaji wazuri na scouting yao kwa kweli inasifiwa sana kwa kusajili wachezaji wazuri. Hakika Amr Warda kama ushawahi kumshuhudia katika timu ya taifa ya Misri akicheza na kina Mohamed Salah, basi ni moja ya usajili ambao Simba kwa sasa wanawinda, na mchezaji mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba ni klabu kubwa kwa sasa barani Afrika, na anaamini kwamba uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club basi utaweza kuifanya Simba kutoa vikombe vingi sana katika nchi ya Tanzania na bara la Afrika. Lakini kwa upande mwingine Simba malengo yao kwa sasa ni kufanya vizuri kwa sababu wanataka kuingia katika top 3 klabu bora barani Afrika. Ukiitoa Al Ahly, ukiitoa Zamalek, basi Simba na yenyewe inataka kuimbwa kama vilabu vingine vinavyoimbwa barani Afrika. Hebu dondosha maoni yako kwa Simba kutaka kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Amr Warda kutokea katika nchi ya Misri, na inasemekana kwamba maongezi yako fresh, huenda katika Simba Day mchezaji huyu akawa ndio surprise ya Simba Sports Club. Ukiangalia kwa upande mwingine Simba wanajaribu kuleta wachezaji wazuri. Unaongelea vipi swala hili na unaliunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.